Na mimi nawashauri viongozi kama nilivyosema siku ile, wamwangalie Erasto nani huyu beki wetu Onyango, wasimuache kwa kipindi hiki. Nawaomba sana.
Wengine wanasema kwamba ni babu.
Babu yule kuna babu ambaye sio mtu wa kazi, alafu kuna babu wa kazi. Hao watu wawili tofauti. Kuna mzee ambaye anakaa saizi anaotajua, lakini kuna mzee mwingine saizi yuko tayari kwenye harakati zake za kazi. Hao ni wazee wawili tofauti na ukuta umri mmoja, lakini mwingine bado anafanya shughuli zake, lakini mwingine kaamka tu anaotajua. Lakini wote wazee. Si unanielewa hapo ndugu yangu? Ehe, kwa hiyo yule sio babu wa kuotajua, yule ni babu wa kazi. Bado anafanya kazi. Hata ukimwangalia kwenye mechi zote amefanya makosa kweli, kwa mwanadamu hakuna alokamilika, lakini bado mpambanaji, bado anajituma. Tusimwache bila kupata mbadala wake. Tuhakikishe tumepata mbadala wake, hata kama dirisha dogo tunaweza tukamwacha, lakini kwa sasa Onyango tunatakiwa tuendelee nayo. Huo ndio ushauri wangu kwa viongozi. Wafanye usajili wa kutosha, tumeshatokana vya kutosha. Wasipepese macho. Jana
Bana, umesema kwamba viongozi wa Simba wasimwache Joash Onyango. Unadhani ni mchezaji gani sahihi ambaye anaweza kuachwa kwa wakati huu, ambaye unamsubiria sana viongozi basi wasikosee wamuondoe?
Mimi mchezaji ambaye amebaki mpaka sasa ni mchezaji mmoja ndo namsubiri kwa hamu kutangazwa. Nadhani siku nilikwambia yule aliyokuja dirisha dogo kama jina lake lilivyo sawa dogo. Yule mimi nataka aondoke.
Au mtaki?
Simuhitaji. Hatuhitaji, sisi sio chuo ujue. Sawa? Sisi ni kampuni, maana unapokuja unakuja kufanya kazi. Hatujaja kufundisha watu. Sisi tunachukua mtu ambaye tayari kashawiva aje afanye kazi. Sasa muda wa kufundisha sisi hatuna siku hizi. Kama akitaka tumpeleke Simba B kule, kwa sababu kule ndio sehemu ya chuo ya kufundisha. Ukikua kule unapanda kuja Simba kubwa. Kwa hiyo pale sio chuo, pale ukija unakuja kufanya kazi. Kwa hiyo asije kula hela zetu bure tu, hizo hela bora tupe sisi. Tuna mahitaji kibao ya kufanya kwenye hizo pesa ambayo analipwa Nelson huko. Huyo nani huyo? Sawa dogo. Kwa hiyo kama vipi wamuache. Kama kocha anasema kwamba anahitaji abaki nayo, labda nyumbani kwake, sio Simba.
Bwana, nikushukuru sana.
Na nimeona walikuwa Dodoma kule. Sawa, wamezungumza vitu vingi, wametangaza bajeti. Wenzetu wametangaza bajeti yao bilioni 20 kwa msimu unaokuja. Simba wametangaza bajeti yao jana bilioni 24. Kuna waandishi wa habari wanahoji wakati kwenye mkutano wao wa juzi kati hapa wa kuchagua viongozi wapya wametoa bajeti yao kwamba ni bilioni 17 msimu ujao. Inakuwaje hii imefika bilioni 24? Hii nyingine imetoka na wapi? Msimu ulikuwa hujaisha, vile wametoa tu kama ili mradi tu kuwafurahisha watu, lakini hapa msimu umeisha ndio unapanga bajeti. Huwezi kupanga bajeti msimu haujaisha. Umeona? Hii ndio bajeti rasmi. Na Simba zona hiyo bajeti iliyopigwa ni ndogo sana. Unaweza hata kuweka bajeti ya bilioni 30 na ikafaa vile vile, kwa sababu Simba ishakuwa brand kubwa tofauti na wenzetu wamezaliwa tu na kukimbia. Sawa, hawana pesa hizo. Huwezi kusema una bajeti ya shilingi bilioni 20 au umeingiza bilioni 17. Una vyanzo gani vya mapato vya kuingiza bilioni 17? Ile ni kwa kuwafunga vitambaa vyeusi wale ambao wasioelewa. Lakini sisi tunaangalia vyanzo vya mapato vya kuingiza bilioni 17 havipo kwenye ile klabu. Utatangazaje umeingiza bilioni 17? Ili mradi kuwapa kiini macho wasiojijua. Lakini kwa sisi tunajijua hawajaingiza bilioni 17. Ile ni mbwembwe tu za kuwadanganya Watanzania ambao wao hawatambui kinachoendelea, kwa sababu mpira asilimia kubwa hapa unaendeshwa kisiasa. Sasa na wewe kama siasa hujui maana yake nini, ndio utapata shida. Sababu vyanzo vya mapato vinajulikana. Wewe una vipango vyako vya mapato, jezi, sawa, gate collection, si ndio bwana? Mechi za kimataifa umetengeneza hata bilioni 5 haijafika. Leo unapiga hesabu umetengeneza bilioni 17. Wanashangilia. Lakini matumizi wameambiwa kwamba wametumia bilioni 17.3. Iliyoingia bilioni 17.8. Hawajapiga makofi sasa hela iliyobaki ambayo ni milioni 500. Hawapigi makofi. Wanaona mbona hela iliyotumika ni nyingi, iliyobaki ndogo. Sasa mmetangaziwa bajeti mmeshangilia. Hela iliyoingia mapato na matumizi. Lakini kwenye kutumia sasa mmetulia kimya vipi? Hela ndio iliyotumika hiyo. Umeona, na kuna watu wanahoji kwamba kuna bilioni 4 walikopa. Hii bilioni 4 mbona haikuwepo kwenye mchanganuo wa ile mapato na matumizi? Ili lipo kwa njia gani au bado inadaiwa? Nikamwambia hiyo ni jambo lao, hao ni wanasiasa, kwa watajua wenyewe. Sisi tunachokiangalia kufocus kwenye mipango yetu. Ila tunawaomba wajipange msimu ujao. Wanaweza wakachezea pabaya. Hapa walipo inawezekana mwakani asubuhi tu wanasuka mikeka nyumbani kwao kama walivyofanya msimu uliopita na Rivers. Wamegongwa nje ndani wakasema hatujajipanga. Msimu huu klabu bingwa tena hawapo, watu hawajawazungumza, wamerudi shirikisho na tamba huko. Sisi tuna robo 4, manake tuna kilo 1. Wao wenzetu tayari wamepata kilo 1 kwa wakati. Na mimi niwaeleweshe, unapoenda dukani kununua unga robo, unaangalia mahitaji yako nyumbani. Mimi nakaa peke yangu. Sawa, nitaenda kununua kilo 10. Za nini sasa? Sufojali hiyo. Maana nimeenda kununua robo ambaye najua ili mimi nitakula na nitashiba. Lakini wewe unaenda kununua kilo 1, sio kwamba una uwezo mkubwa, hapana. Nyumbani una watoto 8, utanunuaje robo? Itatosha? Hata wewe uje hautoshi. Kwa hiyo usiangalie kwamba wewe umechukua kitu kikubwa, mimi nimechukua kidogo. Naangalia balance yangu na familia yangu niliyokuwa nayo nyumbani. Watu wanazungumza sana, nyie robo tu, robo. Si mpaka finali. Sawa. Sisi tumepata robo 4 kwa kilo. Lakini wewe robo ya kilo yako ya mara moja ina faida gani sasa? Una watoto 10, watashiba wale? Mimi na mtoto mmoja na mke wangu, tunashiba. Umeona faida yake hiyo? Sio kwamba pesa nilikuwa sina, pesa ninayo. Kwa hiyo walitambue hilo. Wasipige hesabu kufika finali ndio wametoboa. Waangalie namba za kafu zinakuja kesho kutwa. Wametambwa sana hapa. Wamesifiwa sana, tuko nafasi ya 6, sijui ya 9, lakini kaa ukijua hao namba zikitoka za kafu ndio utapata majibu. Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni.